Vinavyotokana na mashambulizi ya mtandaoni. Mkuu wa sera na viwango vya usalama wa mtandao katika kamati ya uratibu, Daktari David Njoga, anasema kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya kijasusi mtandaoni miongoni mwa masuala mengine.
Ni katika zoezi la ushirikishaji wa wananchi kuhusu rasimu ya matumizi mabaya ya kompyuta na makosa ya mtandao mjini Nakuru, ambapo mkuu wa sera na viwango vya usalama mtandaoni, Daktari Njoga, aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali imejitolea kulinda maslahi yao.
As a country, we notice that we are fast adopting technologies to support our businesses, and this is coming with challenges in terms of creating vulnerabilities, creating opportunities for fraud, compromise, breaches of personal data, and many other challenges. As a country that is also aligned with the digital economy and transformation agenda, we see cybersecurity threats as heavily impacting the social economic landscape of our country.
Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa inaonyesha kuwa imechapisha notisi ya ushirikishaji wa umma na mashauriano inayoalika taasisi, mashirika na watu binafsi kupitia na kuwasilisha maoni yao. Zoezi hilo linafanyika katika mikoa minane kote nchini ikiwemo Nairobi, Pwani, Nyanza, Kati na Magharibi.
We see the regulations that have been developed that we are discussing here. I know we've been going around the country, meeting the public to get their comments on these drafts and how to improve them.
Daktari Njoga alieleza kuwa rasimu ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu mtandao ya mwaka 2023 inakusudia kutoa mfumo wa kufuatilia, kugundua na kujibu vitisho vya usalama wa mtandao ndani ya anga ya Kenya. Sheria inayopendekezwa pia inapendekeza usimamizi wa jinsi ya kukabiliana na ulaghai, wizi wa vitambulisho, udukuzi na ulaghai wa mtandao.
Cyber security operation centers. The other one is protection of critical information infrastructure, which supports the livelihood and the economy of our country. So the